Habari. Leo tarehe 15 ya mwezi Februari 2025 tumekutana ili kuweza kupeana taarifa kuhusu utekelezaji wa mpango wa msaada wa kisheria ambao tunaujua kwa jina la Mama Samia Legal Aid Campaign. Mpango huu wa Mama Samia Legal Aid Campaign una misingi yake, una chimbuko lake. Chimbuko la kwanza ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya CCM katika ibara ya 120 aya B imetamka kwamba serikali ya CCM itawasaidia wananchi katika utatuzi wa migogoro katika kupata elimu ya sheria na kupata haki. Lakini msingi wa pili ni utekelezaji wa sheria ya utoaji wa msaada wa kisheria ya mwaka 2017, sheria ambayo imetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni utashi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye katika kutekeleza ilani na kutekeleza sheria ndiyo akatoa maelekezo kwamba kuwe na mpango wa Mama Samia Legal Aid Campaign. Mama Samia Legal Aid Campaign ina malengo makubwa mawili. Yako madogo madogo mengi, lakini makubwa ni mawili. Lengo lake la kwanza ni kutoa elimu ya sheria ili Watanzania ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na popote pale walipo waweze kupata elimu ya sheria, waweze kupata ufahamu wa kisheria, kwa sababu ukishapata elimu ya kisheria na ufahamu wa kisheria ndipo wanaweza wakatekeleza haki zao, wakapata haki zao na wakajiepusha na migogoro isiyo ya lazima. Lengo la pili ni utatuzi wa migogoro. Mama Samia Legal Aid Campaign inakusudia kutatua migogoro yote ambayo inawakuta wananchi na hasa wale wanyonge wasio na uwezo walioko pembezoni kabisa mwa nchi yetu. Mpaka hivi sasa Mama Samia Legal Aid Campaign imeshakwenda kwenye mikoa 17 na hivi sasa tunaweka uzinduzi wa mikoa mingine mitano. Tarehe 18 tunazindua mkoa wa Mwanza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda ndio atakuwa mgeni rasmi. Tarehe 19 tunazindua mkoa wa Lindi ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa na mbunge wa Ruangwa ndio atakuwa mgeni rasmi katika uzinduzi mkoa wa Lindi. Tarehe 24 ya mwezi wa pili tutazindua kwa mikoa mitatu kwa wakati mmoja. Tutazindua Pwani, tutazindua Rukwa, tutazindua Mbeya. Na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote wa mikoa hiyo mitatu ndio watakuwa wageni rasmi katika uzinduzi katika mikoa husika. Tukishakwenda na hiyo mikoa mitano, ukijumlisha na ile mikoa saba, tutakuwa tumefika mikoa 22. Lengo letu ifikapo mwishoni mwa Machi tuwe tumemaliza mikoa yote 31 ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kama katika Februari tutafikisha mikoa 22, tutabakiza mikoa 9 ambayo ndani ya mwezi mmoja tutaimaliza vizuri kabisa. Kwa mkoa wa Arusha tumeupanga mahususi kabisa. Mama Samia Legal Aid Campaign itakwenda sambamba Na wiki ya wanawake duniani. Itakuwa ni sehemu ya usherehekaji wa wiki ya wanawake duniani ambapo itazinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, lakini itafungwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika utekelezaji wa mpango huu ambao hivi sasa umeshafika mikoa 17, unakwenda na kauli mbiu isemayo msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Jamii yoyote ambayo inakosa haki inakosa usawa, unakuwa hakuna usawa kabisa. Na jamii ikikosa usawa hakuna amani, na jamii ikikosa amani hakuna maendeleo. Kwa hiyo msaada huu pamoja na kutatua changamoto za kisheria za wananchi, inakusudia kukuza amani, kudumisha amani ili wananchi waweze kupata maendeleo. Tuna bahati sana kuwa na rais ambaye ndiyo muasisi wa mpango, rais ambaye anawatuma wataalamu wa sheria waende wamfuate Mtanzania popote alipo. Badala ya Mtanzania kumtafuta mwanasheria, sasa mwanasheria anamtafuta Mtanzania. Huyu ndio Mama Samia ambaye anawajali na kuwapenda Watanzania wake. Sisi wengine kazi yetu ni kutekeleza maelekezo hayo thabiti kabisa yenye lengo la kumsaidia Mtanzania aondokane na kadhia za kisheria, apate elimu ya kisheria. Katika mikoa 17, jumla ya watu 1,386,656 wamefikiwa. 1,386,656 wamefikiwa. Kati yao wanawake ni 684,425, 684,425, na wanaume ni 702,231. Jumla ya migogoro 14,775 imeibuliwa. Wataalamu wetu wa sheria wameweza kuibua migogoro 14,775. Maana yake ni nini? Bila msaada huu migogoro hiyo isingeibuliwa. Bila msaada huu Watanzania ambao wanahusishwa na hiyo migogoro 14,775 wasingefikiwa, sababu kuna wengine hawaelewi hata mifumo ya kimahakama na mifumo ya kisheria. Wengine wanaelewa lakini wako mbali, hawawezi kuifikia huko iliko. Lakini msaada huu umeweza kufikia migogoro 14,775.